ZumaridiNews TV.
Nikasema amina, twende.
Funza hapo hapo neno utii. Umeona nini? Utii ndio umemfanya huyu Mungu akakufanyia yote hayo. Mtii mfalme. Twende.
Akaniambia hatujamaliza. Tazama sasa mimi Mungu ninachotaka kufanya. Kwa sababu akaanza sasa kunionyesha baba kwamba, akaniambia tazama hii sehemu iliyoko hapa. Nikaangalia, akasema unaona ni wapi? Nikasema napaona pale ni ikulu. Akasema hii ni hekalu ya Mungu. Nikasema amina. Akaniambia tazama vizuri. Nikatazama. Akaniambia unaona nini? Nikasema mimi naona nyumba. Akaniambia unaona nini? Nikasema lakini naona ni nyumba, lakini ni ghorofa ndefu sana. Akaniambia tazama vizuri. Nikatazama, nikaona jinsi siku ile tulivyoingia mimi na baba sasa tulivyoenda. Siku ya kwanza ambayo ananichukua mimi baba kunipeleka siku ya kwanza ananipeleka mimi baba ghorofani, siku ya kwanza kabisa ananichukua kutoka ndani ananipeleka.
Gorofani.
Akanionyesha namna tulivyopita, njia tuliyopitia. Kweli naona natembea mimi na baba tunaelekea pale. Akaniambia tazama namna nilivyotunza mtoto huyo. Nikatazama. Akaniambia umeona nini? Nikasema nimeona. Akaniambia unatazama, hiyo ni sehemu takatifu ya mtoto wangu. Kwa hiyo yoyote atakaye kuzuia wewe ili mwanangu asifike hapa, ni lazima nimzuie huku. Kwa hiyo siwezi kuruhusu maumivu ya kupate wewe ili wewe uzuie kusudi la mwanangu.
Umeona? Umesikia hapo? Umesikia? Yaani Mungu hataki huyu aumizwe. Anatakiwa alifikishe kusudi la baba yake la ghorofa mjengoni.
Ndio. Akasema si unaona hapa nimeshakutembeza sehemu ngapi? Nikasema ni nyingi, lakini kuna sehemu moja ya kwangu ndio ni sehemu yangu takatifu, ambayo hiyo sehemu inanitambulisha mimi Mungu. Nikasema amina. Akasema sasa hii sehemu ni sehemu kubwa kwa baba yako sana. Nikasema ndio, amina. Akaniambia tazama vizuri, nikatazama. Akasema hii sehemu ni ya kimataifa, lakini hii sehemu ndio maisha ya mtoto wangu yalipo. Hii sehemu unayoiona hapa ni sehemu ambayo ni siku nyingi inafuatiliwa, yani kila anayetaka kufikia hapa lazima azuiwe huku. Kwa kila anayetaka kufika hapa, mwanangu anapokaribia kuingia, huyu mwingine anazuiwa huku. Na anazuiwa kwa njia gani? Kuna wanaozuiwa kwa kutumiwa vitu kama hivyo. Sasa unapokutana na matukio au umeambiwa kitu kama hivyo, mimi nilitokea vurugu kule kwangu, lazima ningetoka nikafanyaje? Nikaenda huku na kwenyewe kunjetokea shida kama hizo. Sasa uwezi ukakaa, umeona?
Kwenye roho.
Uwezi ukakaa kwenye roho, lazima uende ukatetee maisha yako. Sema
Anaambiwa hapo na mfaza.
ndio. Akaniambia tazama vizuri, nikatazama. Akasema angalia, hii sehemu ndio hekalu takatifu ya mwanangu. Kwa alivyonitajia pale, akasema hii ndio sehemu takatifu ya mwanangu, ambayo na mimi sehemu yangu takatifu ndio hiyo, ambapo ndo ninapoingiaga sasa kule naacha, alafu ndo naenda kufanyiwa utakaso. Akaniambia na yeye kwake sehemu yake takatifu ni hiyo, ndio sehemu yake kabisa. Nikasema amina. Akaniambia bado twende. Nikasogea upande wa pili, akasema unatazama unaona nini? Nikasema ninaona watu wengi. Baba alikuwa amezungukwa na malaika wengi sana wanamuandaa kushuka chini. Baba alipomaliza kuandaliwa tukashuka chini, tukaingia kwenye magari ya msafara. Sasa kuhama kule mbinguni kuwa hapa sasa. Yaani safari ilianzia hapa. Kwa hiyo tunaona waumini wote ambao wanasali hapa na mimi mwenyewe nikiwemo najiona. Akaniambia tazama hii safari inayoelekea. Baba akawa na kila tunakopita, yaani tulikuwa tunasafiri sasa, magari ni mengi sana. Tunasafiri, watu ni wengi, lakini watu wamepanga mistari barabarani ile, wakipita wanasujudu chini, wanasema mtawala wa dunia, mtawala wa dunia. Jamani, aliyekomboa dunia leo anapita hapa. Kwa hiyo watu wote wanapiga kelele na sisi tunapiga kelele huku tunaelekea. Lakini nikawa nauliza sasa, baba tunaelekea wapi? Akasema nyamaza. Nikanyamaza, tunaendelea sasa kwenda na safari. Kujikuta nasema baba, mbona hapa tumefika lakini ni Ikulu? Akaniambia hii ni Ikulu. Akasema bado tazama vizuri. Tukaendelea kwenda, akasema hii mbona ni Ikulu naiona kabisa hapa ni Dodoma. Lakini kabla hajanijibu nikaona watu wanatoka sasa mle kwamba tunashukuru, tunashukuru umekubali mwaliko wetu sasa. Yani wanasema umekubali mwaliko wetu, leo na sisi umetutembelea tupate baraka zako. Wanasujudu wanamkaribisha baba. Nikabaki namwambia baba, kwa hiyo humu Ikulu tumefuata. Akaniambia huu ni mwaliko kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Kule mbinguni sasa mimi nauliza najibiwa hivyo. Ananiambia huu ni kwa ajili ya ukombozi wa dunia. Kwa hiyo huyu ili nalo ni kusudi jingine. Kwa hiyo yoyote anayekufikia wewe ili wewe usifikishe huku, lazima nimzuie huku. Nikasema amina. Tukatoka kule, akanirudisha kawaida, akaniambia sasa ni muda wa kwenda kufanyaje?
Kutakaswa. Nikawa ndo nimepelekwa kutakaswa. Kwa hiyo huu utaratibu kwa unaendelea kwamba ninavyoenda kutakaswa sipelekwi kwanza, napitishwa huku. Maanake akaomba akawa ananikumbusha na kupitisha huku ili ukiwa kule nisiweze kukumbuka kusema lile neno nilikuwa nasema naumia na maumivu makali, napiga kelele, na nikija huku namwambia baba, mbona naumia sana, yani napata mateso makubwa huku. Kwa hiyo ili kule nikipelekwa kwamba nisiwe nasema nini, basi akawa ananiambia sasa kwamba nakupitisha huku ili ufikishe kusudi kwamba usiwe unalalamika, uwe unakumbuka haya ninayokuonesha. Ndio maana nimekutendea. Nikasema amina. Tukarudi sasa, nikaendelea na kazi yangu hiyo ya kutakaswa
Umeelewa hapo? Yaani Mungu alimwambia hivi, nisikizeni vizuri kwa makini. Aliambiwa akiwa anatakaswa ni marufuku kusema naumia. Umeelewa hapo? Ni marufuku kusema nini? Naumia. Yaani alizuiliwa, hakuna kusema naumia. Ukisema naumia unakwamisha kusudi la hawa hapo, unawahuzunisha hao.
na kusudi la baba yako.
Kusudi la baba yako utalichelewesha. Wakati mimi Mungu nataka kusudi la baba yako lifike haraka. Kwa unapokuwa takaso wewe hautakiwi kulalamika, sema amina baba. Hautakiwi kusema ninaumia. Ukisema unaumia unakwamisha kusudi la baba yako lisifike haraka. Eti mimi nakutakasa wewe kusudi la baba yako lifike haraka. Sasa nikamkumbuka Janita alipokuwa anasema aisee. Nikasema Mungu tusaidie. Alipokuwa analalamika. Hebu ona sasa huyu. Kwa hiyo nataka kama akiunguzwaje, akiulizwa na malaika, unaumia? Amna, siumii.
Amina baba, nasema tu amina.
Amina. Siumii, siungui, siumii. Anakataa, kazuiliwa. Yaani ile neno la kusema naumia amekatazwa na Mungu Baba. Na kama ukisema nitakupa adhabu.
Niliambiwa nitapewa adhabu huku duniani, ambayo hiyo adhabu ni ya siku chache ila ni kubwa sana. Nikasema amina.
Yaani hamna kusema naumia, yaani neno naumia. Na wakati kweli maumivu anayasikia ya utakaso wa moto.
Na ni makubwa, na wao wanaoniona wanaona namna ambavyo nakuwa nachemka.
Halali.
Silali usiku mzima, baba anajua.
Feni mpaka asubuhi.
Kwa hiyo sio nilikatazwa mbinguni, lakini nilikatazwa hata huku sasa. Kwamba mtu akija unaumwa, pole, au kusimwambia najisikia chochote. Wewe akija unaumwa, siumwi. Kuna shida? Hamna, sina. Kwa hiyo unakataa. Kwa hiyo sio usiseme huku, hata huku usiseme. Kwa hiyo hata baba akiniona kabisa anaona yani ile hali ni mbaya, lakini nasema amina baba. Hadi namwambia amina baba, napokea, napokea, lakini maumivu sio kawaida.
Pokea, napokea. Naelekezwa. Wewe ulipopelekwa kwenye utakaso, elezea utakaso ulianzwaje?
Nilipopelekwa sasa kwenye utakaso, baada ya hayo yote kuoneshwa, mtoto alitolewa.
Mtoto alitolewa, ujauzito.
Kule nilipofika niliulizwa, wakati naingia sasa huku kipindi naoneshwa, sikutaka kuuliza bado mtoto au nini, kwa sababu nilikuwa naoneshwa zile picha. Sasa baada ya hapo ndo nikaingizwa kwenye chumba sasa kile ambacho naenda kutakaswa. Jamani, ni hatari. Nilipofika nikaona vitu vilivyokuwemo mle, ndo niliuliza, leo nafanywa haya na huyu mtoto akiwemo humu. Akaniambia, tazama mimi Mungu siwezi kukufanyia haya ukiwa umebeba mtoto tumboni. Nikaangalia, akaniambia tazama hapo. Nikakuta mtoto alitolewa tokea kule akapelekwa kwenye kile chumba ambacho huwa anapelekwa siku zote kwa kule mbinguni sasa. Kwa hiyo lakini awamu hii hawakutoa nikiwa nafanyaje? Naona. Kwa hiyo mimi nilivyoingia tu, kwa sababu hata naingia sikuoneshwa namna nilivyoingia. Siku nilichukuliwa tu ndani ndio niliona kwamba nimefuatwa na nikafanyaje? Nikaenda. Kwa hiyo nikajikuta pale tayari. Kwa hiyo kumbe nilivyoingia tu, cha kwanza walianza kutoa.
Mtoto weka pembeni, unaingia kwenye utakaso.
Wakaanza kumtoa mtoto. Nilivyoingia mle, kwa kawaida tu, yani kama sio neema ya Mungu huwezi. Kuna moto ambao hujawahi kuupata sehemu yoyote. Kuna mahali ukiingizwa unaweza yani ile roho, na pale ukiwa unaingizwa kwanza wanaangalia moyo unasema nini.
No.
Wanaangalia roho kwamba unasema nini ndani ya moyo wako. Sasa mimi wakati naingizwa, kitu nilichokitamka tu nilisema, huyu mtoto, akaniambia tulishatoa. Nikaona kweli alikwenda kuwekwa. Kwa hiyo nikaishia hapo. Kumbuka nilishaambiwa huku kuna nini? Kuna adhabu. Kwa hiyo siwezi kuendelea kusema mengine. Nikasema amina. Kwa hiyo nikawa niko tayari. Nikaingizwa. Nilipoingizwa kuna mahali ukiwekwa. Ni unaingia huku yani ni kama mahali umekaa miaka kama 10 au miwili. Nikawa nauliza, jamani, Humu natoka saa ngapi? Wanasema unakaribia kutoka. Una shida, unaumia? Akasema hapana. Amina, amina. Una maumivu yote? Akasema amina. Unasikia nini? Maana yake kukuuliza unasikia nini ili useme kwamba naumia au naungua au jamani, yani
Ile kulalamika.
ehe.
Hamna kulalamika.
Kwa hiyo ananiambia unasikia nini? Nikasema amina, sisikii kitu.
Kule sasa amekatazwa, alafu wao wanamtega.
Unasikia nini? Nikasema hapana, sisikii kitu. Sisikii kitu. Amina, amina, amina. Uko tayari? Amina. Nikawekwa mle. We.
Anaungua.
Yani acha. Nilivyoingizwa humu ndani, kuna kama bomba ile kwanza, usiombe ukaingia kwenye hiyo bomba. Yaani ni ndogo ila ukiingia unatosha kwanza. Yaani unaingia unatosha na nafasi inabaki ukiwa mle ndani. Lakini moto uliomo mle ndani, kwanza uoni kuna moto ulikowashwa unakotokea, lakini unasikia tu ule moto unaingia mpaka ndani ya nini? Ya mifupa. Ni una maumivu makubwa, unagusa kila sehemu ya mwili wako, kuanzia kichwa mpaka miguu. Na ndio maana ukija huku unakuwa zaidi ya wekundu, maana maumivu yanayopatikana pale ni makubwa sana. Nikasema amina. Kwa hiyo anakaa muda kidogo ananiuliza, naambia tutatoka humu lini? Yaani ile sehemu niliona kama nimekaa miaka kama mingi sana. Wakaniambia unakaribia kutoka, mwaka wa pili huu. Nikasema jamani.
Mwaka wa pili.
Nikasema mwaka wa pili? Mbona kama sasa hivi? Akasema huku mbinguni sio kama huko kwenu duniani. Hesabu zetu sio kama za kwenu. Nikasema amina. Nikawa najiuliza sasa mimi mwenyewe moyoni, miaka miwili jamani niko humu. Lakini hapo unaambiwa nakaribia kutoka. Nikasema amina. Kwa hiyo nakaribia kumaliza kile ule moto, lakini na miaka miwili mle ndani. Nikasema amina. Nikaa sasa natafakari mwenyewe peke yangu kwamba sasa kama hii ndio miaka miwili siwezi kuendelea. Afu ananiuliza tena unajisikiaje? Nasema hapana, amina. Unasikia kitu chochote? Amina, amina. Ikaendelea sasa hivyo mpaka ulipofika ule muda nikaambiwa hongera.
Katapikwa kwa upande wa pili.
Nikatapikwa kwa upande wa pili, na ukitapikwa huku unakuja kutokezea huku. Sio umemaliza kutakaswa, maana yake unahama ile sehemu, unahamia tena kwenye sehemu nyingine, utakaso mwingine mpya, sio ule. Nikasema amina. Nikasema amina. Nilipotolewa kutapika, kwanza kabla ya kutolewa akaniambia hongera, hongera, hongera. Hakika wewe ni shujaa, umekaribia kutimiza kusudi. Leo hujasema hata kwamba una maumivu, hujasema nini. Akasema ile lugha tulikuwa tunakuuliza, ina maana tulikuwa tunakutega kwamba unajisikiaje ili uanze kusema nasikia moto. Na tulivyokuambia ni miaka miwili, uanze kusema yani miaka miwili yote imekuwa hivi. Kwa hiyo akaniambia tunatakiwa tuelekee huku. Ukiambiwa tuelekee huku, utakiwa kuuliza unaenda wapi. Sasa mimi moyoni nikawa najua tumemaliza sasa, yani labda ndio miaka miwili narudishwa sasa huku duniani. Kumbe naama hiyo sehemu kupelekwa sehemu nyingine. Ile sehemu nyingine ni zaidi ya hii. Yaani ukiwa kule unaweza ukaomba urudishwe huku na sio kule ulikopelekwa. I say, kule nilikopelekwa nilipelekwa kwenye kiti kina shoti, kiti kama hiki unakaa, lakini sio kiti cha kawaida hivi. Kile kiti hakina soketi zile za umeme. Sijui unaona kuna nini chini kinacho nyayo ya aina yoyote. Ila ukifika unaambiwa kaa. Ukikaa kile kiti kinakuja kinaziba mpaka kichwa. Kwa hiyo mwili wako wote kimefanyaje? Kimebanwa. Kule si unaingizwa, unaingia unalala. Kule kulala unageuzwa upande mwingine na upande mwingine. Pale ni unakaa. Nikakalishwa pale kwenye kile kiti. Watumishi, ni kazi. Lakini kwa sababu nimeambiwa kusema amina, na mpaka sasa nasema amina. Nikakalishwa kwenye kile kiti, nikavishwa. Nikavishwa. Hapo shoti hamna. Maana si ndo wanakuandaa. Nikamaliza kuandaliwa kote, nikaambiwa tulia. Nikatulia. Uko tayari? Nikasema niko tayari. Uko tayari? Nikasema niko tayari. Uko tayari? Nikasema niko tayari. Ukimaliza ya tatu hakuna anayewasha. Yaani ule mtikisiko unaokuja kukutikisa na vile vitu vinavyoingia ndani. Yaani ni kama unachukuliwa kama ni vyuma au moto vinagongwa kuanzia kichwani mpaka chini. Ni maumivu makali, shoti. Yaani unasikia mpaka ile shoti inapiga ta, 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 lakini ina sauti kubwa na inaruka kabisa, unaona ule nini? Ule moto. Nikana wanasema vipi? Kule mbinguni wanakuuliza, he, unaona nini? Nikasema amina. Maana yake unaona nini? Useme unachokiona. Maana yake na useme unaumia. Nikasema amina.
Nikakalishwa kwenye kile kiti, nilikuwa naona kama niko pale sijui ni muda gani. Lakini nakumbuka kabisa kwamba kitendo cha kutoka hapa kuhamia pale ulikuwa ni muda mfupi. Lakini kutokana na ile shoti niliyokuwa napigwa pale, nilikuwa naona kama nimekalishwa pale miaka mingi. Lakini husemi kitu, maana nilijifunza ukisema kitu ndani ya moyo wako unakuja kuwekewa ile sauti unaisikia huku. Umeona? Yaani si unaongea wewe hapa kimya, unakuja kuwekewa ile sauti unaifanyaje? Unaisikia. Nikakaa kimya, nilikaa pale mpaka nilivyokuja kufuatwa sasa kwamba simama tuondoke. Nikasimama. Tunarudi sasa huku. Nilivyorudi nikamkuta baba bado yuko vile vile kwenye lile umbo. Yaani umbo lake hili na Mungu Baba yumo ndani. Nikasema baba yangu bado hajarudi humu kwenye mwili. Akasema hawezi kuwa, lazima niendelee kutumia huu mwili maana bado nina kazi. Nikasema amina. Nikasema sauti mbona bado ni ile ile, lakini mwili ni wa baba. Akasema ni huu ni mwili wangu, kwa hiyo hivyo niko nautumia kwa sasa. Nikasema amina. Akaniambia pitia huku. Nikapita. Nilipopita nikawekewa yule mtoto, nikarudishiwa mtoto wangu tumboni. Sikujua nimerudishwaje, maana si nilipopelekwa huwa naona napelekwa wapi na tunapita wapi. Na ndio maana kabla ya kutoka kwenye kile kiti walisema uko tayari?
Ulipulizwa sahau.
Nikasema ndio. Ikaja simba mkubwa akanipuliza. Kwa hiyo nikanyanyuka kutoka pale, yani unajua ule upepo, unakuja ule upepo mkubwa alafu unakunyanyua. Kwa hiyo nikajikuta niko kwenye kile chumba, kile chumba ambacho anakaa mtoto. Sasa nikarudishiwa wapi? Tumboni. Nikarudi hapa. Niliporudi hapa, yani sikuweza kusikia kitu chochote kwamba nasikia nini, ila ni kama nilisikia kwa mbali kama baba alikuwa, yani nasikia yani kwa mbali. Maana mara nyingi nilikuwa nikichukuliwa nikiwa najiona hivi, huwa naona na ninapita wapi, hata huko kwenye maombi kama nawapita naona, yani naonaga wote. Na ndio maana nikirudi nasema baba, nimeona leo kuna watu hivi na hivi walikuwa wanafanya hivi. Kwa hiyo huwa naona, lakini hizi nilivyokuwa napelekwa sioni nimeingiaje, nimetokaje. Ila hapa naona nilivyofuatwa. Kwa hiyo kutoka hapa kwenda sioni. Akasema kwa sababu hii ni hatua nyingine, kwa hiyo huwezi ukaona kwanza. Nikasema amina. Kwa hiyo nikarudishwa hapa. Nilivyorudishwa hapa nikaendelea na ule utakaso wangu sasa. Hiyo ni mpaka asubuhi baba yako atakapofika sasa kuangalie tena. Umeona? Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo kitu nilichojifunza pale ni maana baada hapo unaulizwa umeelewa nini? Yaani unaulizwa umejifunza nini kabla ukiwa hujarudishwa sasa. Unaulizwa umejifunza nini? Nikasema nimejifunza kwanza, ile la kwanza aliniambia siku ya kwanza, mimi Mungu ni mwaminifu. Mimi Mungu ni mwaminifu. Yoyote anayenitumikia kwa uaminifu nitamtendea zaidi ya ule uaminifu wake yeye. Ndicho alichonitendea mimi kwanza. Umeona kilichotokea kwa kwanza baba, kama unakumbuka, mimi nilijiambiaga kwenye roho yangu kwamba ninaomba mama mkwe wangu afe nikiwa humu ndani.
Akiwa ndani.
Humu humu nikiwa nimehamia huku. Nikasema, alinipigia simu kwa akasema sijapokea. Mume wangu akapiga simu. Akaniambia mama babako amekupigia simu, baba mkwe sasa. Anasema amepiga simu analalamika kweli kwamba kwa nini upokee simu? Sijui nini, wanalalamika huko. Na mimi najuaga wakianza kupiga simu lazima kuna jambo wanafanyaje? Wanakutumia kwenye simu. Yaani mimi nimepigwa matukio kwenye simu hayana idadi. Unapigwa na unaenda kulazwa. Umeona? Kwa hiyo mimi nikafika mahali nikaogopa kupokea nini? Simu zao. Kwa hiyo nilikakaa nikajiambia moyoni, nikasema yaani natamani siku moja huyu mama mkwe wangu afe au akamatwe azalilike kabisa, yani baadaye nikarudisha hii moyo nikasema Mungu nisamee, mimi siwezi kumwambia kufa, maana na mimi nitakuwa muuaji akifa kweli. Maana si mnaona kule ukiongea kitu ndicho kinachofanyaje, kinachofanyika. Nikaanza kusema mimi ndani ya moyo wangu kwamba hapana, asife, ila bora aje azalilike. Nimesema leo ndo tukio likatokea kesho. Kwa hiyo maana yake kumbe roho inaongea zaidi ya mimi na wewe tukiwa tunaongea hivi. Kwa hiyo ile sauti inasikika mbinguni. Umeona? Kwa kutumia nini? Nilisema. Lakini kwa sababu Mungu alishasema mimi ni mwaminifu zaidi, kwa hiyo alilipokea, si ndio? Ndio maana mama mkwe akafanyaje? Akazalilika. Kwa hiyo vile ningebaki na ile kwamba naomba afe, kufa. Mmemwona Mungu jamani. Kwa hiyo nikakumbuka mapema nikasema hapana, mimi sitaki kuwa muuaji, sitaki kuwa muuaji. Kwa hiyo bora azalilike tu ila asife. Kwa hiyo nikajifunza, nikamwambia nimejifunza kwamba Mungu wewe ni mwaminifu na ahadi zako kweli unatenda kwa wakati tofauti na sisi binadamu. Akasema amina, nikasema amina, amina. Kwa hiyo nikawa nimerudi wapi? Nimerudi hapa. Kwa hiyo ninamshukuru baba yangu kwa neema yake, kwa hayo yote ambayo yalitokea na niliyoyaona, na anavyoendelea kunitumia na anaendelea kufanya kazi ambayo nimeambiwa kwamba ni lazima ufikishe kusudi la nani? La baba yako. Kwa hiyo mimi siwezi kulalamika kwa yoyote kwamba nasikia maumivu nikalia, hapana. Nikiwa na maumivu nalia nayo mimi mwenyewe, nakaa kimya. Umeona?
Amina. Mpigieni makofi mtumishi wa Mungu. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala. Niona matendo ya mfalme Zumaridi. Ama ukinung'unika unalikwamisha kusudi. Sasa nyinyi mnavyonung'unikaga, unaona elimu aliyopewa mbinguni. Nyinyi mnavyolalamikaga, mteka sadaka mnalalamikia, ufanye mnalalamikia. Yaani jamani,
Kwanza baba nimesahau.
yaani usisubutu kulalamika, unakwamisha kusudi la baba yako. Sema amina, shukuru kwa kila kitu, anafundishwa. Sasa angalia sisi malalamiko tulionayo. Umeona kama tunajitenga na Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Haya, anakuja sasa Kalandinga. Ujumbe wa kanisa sasa.
Nilikuwa nimesahau baba. Akaniambia tazama mimi Mungu, akanionyesha lile tukio la wale watoto kwamba unaona kitu nilichoenda kukupa kabla ya kupokea vitu vibaya kwanza, maana nilijua naenda kumaliza. Ndio maana nilikutoa uende ukacheze na watoto ule usiku.
Mtoto. Amani.
Lakini cha ajabu ile Ijumaa wale watoto walionekana live.
Unaona pale.
Sio kwa macho kwamba unaona uko mbinguni sijui una nini. Wale watoto walikuja live. Walipofika pale kule mbinguni sasa naonyeshwa, akasema unaona unatazama? Nikasema natazama. Umeona nini? Nikasema naona watoto. Nikasema lakini nilicheza nao usiku, lakini sasa hivi mbona nawaona wako hapa hapo kwenye ibada wanacheza kweli na wanapunga hadi mikono.
Akiwa kule sasa.
Wanapunga hadi mikono. Akasema mimi Mungu nilianza kukupa faraja ya watoto, maana watoto ni furaha yako. Kwa hiyo ndio maana umeanza kuona watoto kwa macho ya kawaida bila kuanza kuona nini wakubwa. Yule mtoto mmoja wakati anacheza na mimi akaniambia, mwambie mama, mwambie mama, nimekumbuka kula wali na samaki, lakini mwambie baba kwanza, mwambie mama. Muona? Kwa hiyo nilipofika jioni nikamwambia baba, lakini miongoni mwa wale watoto walikuwa wanacheza na mimi,
Pale siku ya Ijumaa.
mbona mmoja alikuwa ananiambia mwambie baba, mwambie mama, nimekumbuka kula samaki na wali. Nikasema amina. Nikamfikishia baba, nikasema baba, hawa watoto niliokuwa nacheza nao, mmoja ananiambia anataka kula wali na samaki, amekumbuka sana samaki. Nikasema amina.
Aliniambia mimi.
Nikaja nikamwambia baba,
Nikasema jamani, si yule mtoto wa mzee wa kanisa. Si wa huyo. Yaani aliniambia nikabaki na dua. Nikasema kwanza Dimgeni hajui chochote. Baba kati ya wale watoto kwa walizunguka pale siku ya Ijumaa, walikuwa nasikia kumbe pale amekaa pale, wamemjalia pale wanamzunguka watu wa mjengoni. Sasa kati ya watoto mmoja akajitokeza akamwambia sasa, mwambie baba nimekumbuka kula wali na samaki. Yeye akasema jamani mtoto wa yule.
mwambie baba, mwambie mama, nimekumbuka kula wali na samaki, nimekumbuka samaki.
Nimekumbuka samaki. Na kwa mtoto wake anapenda samaki. Eti mtumishi wa Mungu. Njoo tuhakikishie hapa. Yaani watumishi. Nimechoka. Haleluya Zumaridi. Hebu tuambie kuhusu mwanao mtumishi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Cha samaki. Amina.
Ni kweli mwanangu anapenda kula wali na samaki.
Unaona?
Hata kama nikiwa sipo anafungua friji, anachemsha mwenyewe anakula. Anapenda sana. Nimekumbuka.
Mama Nimeanza kwanza kufungia watoto, bado naendelea na utakaso wa mjengoni. Baba tusaidie.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.